Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ngumu sana kuzipata, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema hata lau mmoja wenu angekuwa katika kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu, yujarru fi wajhihi, anaburuzwa uso wake chini ardhini tangu alivyozaliwa mpaka anavyokufa akiwa mzee. Siku ambaye akienda mbele ya Mwenyezi Mungu akionyeshwa alichokifanya kwa ajili katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, angekidharau alichokifanya. Kwa maana dalili kwamba ni kitu kidogo sana kile amekifanya kulinganisha na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nani ambaye naweza nikadhani kwamba kuna kitu naweza nikakiacha kikawa ni sababu ya kupokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaogopa mtu kama Uthman ibn Affan akikumbuka siku ya